ODM iko mara mbili, ile ODM Bonoko, ile ya Kasongo na Oburu, na ile ODM halali ya Sifuna na Babu Owino. Hivyo hapa Kanairo, wacha kidogo, hapa Kanairo tukubaliane, gavana, seneta, women rep, wabunge wote 17, wawakilishi wodi 85 watachaguliwa na vyama ya muungano wa upinzani. Tumekubaliana, tumesema hapa Kanairo, Kasongo na UDA wasipate hata kiti moja ndani ya jiji la Nairobi, na ile ODM Bonoko, ile ya Wanga na Oburu na Junet na Kasongo wasipate kiti hata moja katika jiji la Nairobi.
Mr. President, you have once again misread the mood of the country. Because in 2024, when Gen Z were having demonstrations, huku, again the government misread the mood of the country. We woke up one morning in a country that has been peaceful, citizens of the country who are armed with nothing overran parliament. And these citizens raised specific issues. Since that time, nobody, even this government, has been coherent enough in saying this is what Gen Z were raising and these are the solutions we are provided. Tukaendelea na sarakasi ya kawaida. Abracadabra ya cabinet, badilisha huyu, badilisha huyu, then you end up here, so on and so forth. Story, story, and so on. You have once again misread the mood of the country. Mimi nafikiri, I am not a prophet and I have no credentials to prophesy. Tukiendelea hivi, we are headed the wrong direction. Na hiyo wrong direction, wakubwa wa serikali mtaiona nyinyi wenyewe karibuni. When you see the anger and the resistance and the pain that we saw yesterday, if I was in the security sector today, I would be very worried. Wananchi wamefika mahali, they are determined to face the tear gas, face the bullet, and make a point. So, do the right thing. It is very easy to do the right thing. Go, work, sit down, listen to people. And we are blessed in this country. We have wonderful church organizations. Hawa viongozi wa kanisa ni watu wa ajabu. Sisi tumebarikiwa, hawa watu wote wako wa kuadvise mtu, hii tuende namna hii, hii tuende namna hii, and so on. Finally, nililinda mtihani na haikuibiwa. We, utaiba kura zetu.
Now you agree with me, the city center is not a place to do business. It's a place inhabited by police-assisted goons, wahuni ambao wamepatiwa mamlaka na serikali ya William Ruto. I will be very careful, Mheshimiwa CS, tukienda huko Kisii kesho, nikubali I will not address William Ruto as Mr. President. People are tired. Watu wamechoka. Watu wanataka, this is revolution time. Battle yenyewe imeletwa ndani ya kanisa. And the church, in fact, I would have expected that when we went to visit Inspector General Kanja, the church leadership should have joined us. Dress properly, say we will not accept what happened at Witima ACK Church, ACK Church. We can't understand what happened in Mwiki. We will not accept it. And to say enough is enough. Lakini tusipofanya hivyo, I want you to know the youth of this nation have decided to take their country back. And if we are not careful, wataichukua na sisi tuwachwe kwa madhabahu na wako kule, because they have the impatience. They have the impatience. And they are concerned about integrity. Even in church, integrity everywhere.
2023, 24, Gen Z wakauawa. Hadi sasa hawajapata haki yao. Tunasema for justice to be done, Ruto must, Ruto must. Kurekebisha elimu, Ruto must. Afya, nilikuwa waziri wa Uhuru. Sisi tulisema linda mama, wa mama wetu ukienda hospitali watibiwe bure. Uwe bibi wa bodaboda, uwe bibi wa mwalimu, uwe bibi wa daktari.
Ukifika kwa hospitali unazaa bure, serikali inasimamia. Ruto kuingia na bottom up, akatoa Linda Mama, akaleta sha she shi sho. Imeharibu maisha yenu, haijaharibu jamani? Ni miezi michache imebaki Embakasi. Kanairo ni miezi michache imebaki. Kasongo asonge Sugoi, tuchukue serikali turudishe Linda Mama.
As PCEA Church, we are very unhappy that our church was attacked by goons and police in Mwiki in April last year. 10 months down the line, the goons have never been arrested. Again, our PCEA church in Kariobangi was attacked by goons and police. Nobody has ever been arrested. The other day at ACK Witima Church, we were attacked by police with bullets, with tear gas. The people who attacked us are known. Investigations have been done, and the CS Interior has refused for those people to be arrested. So we are saddened as Christians that we elected a president alikuja na Biblia na kanisa ya PCEA tukaunga mkono, na mambo ya goons na polisi kupiga kanisa alituahidi haitafanyika katika uongozi wake. So we feel very sad. This is the only time since independence where we have CS Interior and his peers, instead of protecting the people of Kenya, they are the ones organizing goons to cause terror and mayhem in the country. It is very sad. And as we approach 2027, we ask William Ruto to rein in on his CS and his PS to stop goonism, to stop chaos, to stop violence, because they are setting the stage for anarchy where Kenyans can take the law into their own hands. Because if police are the ones attacking Kenyans, people are supposed to go to police for protection. So if the police attack the people, the people will, in the fullness of time, defend themselves. And that is disaster. That is creating room for anarchy in our country, a very peaceful country, an island of peace in the continent. We want to condemn in the strongest terms possible, the violence being unleashed on the people of Kenya by their very government that is supposed to protect them.
Kanisa, muendelee kuombea taifa letu, sababu what is happening in our country is a violation of our constitution. Our constitution guarantees certain rights and freedoms. One of the most sacred of all is that of freedom of worship. When you come to a church, as you have come today with your family, you must be at peace with your God and at peace with yourself. No one has a right kuja hapa akudhulumu na akuumize na atupe tear gas ndani ya kanisa. So leo tuwashukuru viongozi wa kanisa hili, sababu kuna makanisa mengine wameogopa, wanasema Riggy G akiingia kwa kanisa yako kutakuwa na shida. Lakini tunashukuru, si mmetukaribisha? Na leo pia tuseme ya kwamba what the police and the goons are doing. Tuliongea na IG Kanja tarehe 30. He undertook, the IG of police, ya kwamba haitafanyika tena mikutano ya upinzani, mikutano ya one team, one term iweze kuwa disrupted. Haitafanyika tena kanisani kuwe na tear gas ama Wakristo wadhulumiwe, kina mama na watoto wakiwa kanisani. Hadi jana mambo haya bado yanaendelea. Kakamega kule jana there was an attempted disruption ya one of our one term meetings. And unfortunately, another life was lost yesterday in Western Kenya. Tukitoka Ingo leo tumehuzunika na yale yamefanyika jana. Hapa Kitengela tulikuwa tena na mkutano mwingine wa one term. Tena kijana mwingine akauawa tena. So we are saying this to the president and this government ya kwamba this senseless loss of life, use of excessive force by the police, and the unholy alliance with goons is a total violation of our constitution.
Kuomba leo. Hamjambo. Tuko kwa kanisa yenye mipango kana mutaratara. Nchi nayo inahitaji mipango, na mipango ya nchi Ni kufuata sheria zetu. Yale maovu yote tunaona ni sababu ya kutojali sheria na kutumia matakwa ya mtu na uhuni. Kwa hivyo wale wote tungependa utulivu urudi kwa nchi, sheria ifuatwe, haki yako isimamiwe, pesa yako ilindwe na ikutumikie, uhai wako ulindwe na zile bunduki tumenunua za kulinda uhai wako na si za kukuua. Zote tukubaliane ya kwamba tutafute uongozi bora na tutoke kwa uongozi mbovu. Na kanisa linatukumbusha katika James, na usiniulize ni James gapi. Mimi siendi nikiquote, tumeona wa kuquote vile wanaendelea. Tujue tunaambiwa faith without action is. Basi wale tunaomba mambo iwe sawa, tuwe tayari kufanya vitendo za kuleta mambo iwe sawa. Yaani ile unatamka na mdomo iwe ndio unatenda.
Sisi tunataka tupate nafasi, tukipata serikali turegeshe masomo ya bure ya primary school ambaye tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Tunataka tukipata serikali masomo ya day secondary school ikuwe bila malipo. Tunataka tukipata serikali tufukuze mnyama anaitwa SHA, turegeshe NHIF na tuirekebishe. Katika serikali yetu vijana hawatatekwa nyara na hawatapigwa risasi.